Liko neno linasema, mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Mkono wake aliye na bidii hufanya nini? Hutajirisha. Na ni ukweli usiopingika kwamba fedha, dhahabu, wanyama, mazao na kila aina ya mali zinazomilikiwa na watu zote huthibitisha thamani yake kupitia matendo mawili tu, yani kupokea na kutoa. Na katika mada hii ya mali, mtego wa kufa na kupona, tutajikita sana katika hayo maneno mawili, kupokea na kutoa. Kupokea na kutoa. Na haya matendo mawili yanategemeana, na bila kujali mtazamo wako, ni ukweli usiopingika kuwa tendo mojawapo kati ya haya mawili kwa lenyewe pekee yake haliwezi kujitosheleza kufafanusha au kumnufaisha mtu. Hata hivyo, Yesu Kristo aliyazungumzia mambo haya, alionyesha namna moja lilivyo la heri kuliko jingine. Matendo sura ya 20. Biblia inasemaje? Fungu la 35. Kitabu cha Matendo ya Mitume 20 aya ile ya 35. Neno la Bwana linasema hivi: katika mambo hayo yote nimewaonyesha kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu. Yanasemaje hayo maneno? Jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kufanya nini? Hivi ni kitu kipi ambacho kinakuwa rahisi kwako? Hili neno heri utalipata katika kitabu cha Mathayo sura ya 5, likimaanisha baraka. Na Yesu anatangaza ya kwamba baraka ipo kwa yeye anayetoa. Na hivyo Yesu anapatia neno mojawapo katika haya mawili, kupokea na kutoa. Analipatia neno mojawapo katika haya mawili uzito, uzito mkubwa. Na anasema heri kutoa kuliko kupokea, jambo ambalo linaumiza walio wengi leo. Unajua leo kuna kitu kinaitwa ubinafsi, na huu ubinafsi unatutesa sana, maana kila mtu anakumbatia upande wake. Niliwaambia jana na juzi ya kwamba watu wamekumbatia mali kiasi ambacho wanafika mahali wanamaliza maisha yao, halafu wanaachia kanisa taabu na wanaachia familia zao taabu, maana wamekumbatia mali. Na kumbe wangezitoa zile mali, wangefunguliwa na kupata akili pana, na hata watoto wasingegombana dhidi ya hizo mali. Yaani kwa sababu ya kukumbatia hawako tayari kutoa, hali inazidi kuwa mbaya na wanashindwa kutambua ya kwamba Yesu alishatangaza heri kutoa kuliko kufanya nini? Kupokea. Kuna watu wao ni wakupokea, ni wakupokea. Yaani ngoja niwaambie kitu kingine kizito kidogo, si tusi. Yaani kuna mtu yeye hayuko tayari kutoa. Kanisani umnunulie kiti cha plastiki, Akae akiwa amerelax, comfortable, hakuna anayemsonga mwenyewe. Halafu udeki kanisa, yeye yupo tu. Halafu uende kule kwenye ofisi kuu ujenge vizuri na uweke maji za kuflash, kila kitu kinakaa fresh. Halafu uweke umeme vizuri, uwe na PA system nzuri. Halafu yeye yupo tu. Yaani yeye yupo tu, hayuko tayari kushiriki kwa lolote. Neno la Bwana linatutaka tutoe. Haleluya. Yaani ukiona mambo yanafanyika, amua kutoa. Inawezekana usifikie kwenye kiwango fulani cha mtu fulani, lakini toa vile ambavyo kiwango chako kilivyo. Hebu ukikumbatia tu, yani nataka tu akumbatie. Hapana. Lakini sikiliza, tunapaswa kuelewa tahadhari kuhusu mali. Tahadhari kuhusu mali. Na hii tuiangalie katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18. Unajua mali sio kitu kibaya. Mali ni kitu kizuri sana. Lakini nataka niwaambieni kama nilivyowaambia siku ya kwanza, kuna mtu ana tabia njema sasa kwa vile hana mali. Kuna mtu sasa hivi ana mke mmoja kwa vile hana mali. Akiwa na mali anaongeza mke. Hivi kipi kizuri? Kubaki ulivyo uokolewe, au na mali usiokolewe? Mmoja akasema hapana pasta, nafikiri ni vizuri tuombe hili gari liondoke hapa nyumbani. Hili gari lilipoingia imekuwa ni vurugu. Maana sasa wanaopanda hilo gari ni watu wengine kabisa, na limebadilika kuwa kitu kingine tofauti. Kwa hiyo kuna tahadhari kuhusu mali. Sura ya 18 ya kitabu sura ya 8 sorry, ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati aya ya 10, nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa.